Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na winga mshambuliaji wa kimataifa kutokea katika nchi ya Ghana ambaye kwa upande mwingine alivyotua katika nchi ya Tanzania tunaona aliweza kuvigonganisha vilabu vya Simba na Yanga. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji mtukutu kushinda wachezaji wote kwa sasa katika ligi kuu ya NBC, Bernard Morrison. Bernard Morrison katika siku za karibuni tuweza kushuhudia uongozi wa klabu ya soka ya Simba uliweza kutoa taarifa kwamba umempa mapumziko mchezaji huyu mpaka pale ligi itakapomalizika ndipo Simba watakaposema hatma ya mchezaji huyu. Je, ataendelea kusalia ndani ya kikosi cha Simba ama Simba itakwenda kumtema? Sasa kwa upande mwingine, mara baada ya Morrison kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa misimu miwili ndani ya mkataba wake wa Simba aliyousaini katika misimu miwili iliyopita, basi aliweza kusaini mkataba wa kuitumia klabu ya soka ya Simba miaka miwili na mkataba wake unaelekea ukingoni. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji Bernard Morrison alivyoona mkataba wake unaelekea ukingoni, basi taarifa za ndani kabisa zinadai klabu yake ya zamani iliyomleta nchini Tanzania, Yanga Sports Club, iliweza kumsainisha mkataba mpya wa kuitumikia klabu ya soka Yanga. Ndio maana Morrison alianza kuleta vituko vibweka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa mara baada ya mchezaji Bernard Morrison kusaini ndani ya kikosi cha Yanga, aliweza kutimka na kurudi nchini kwao Ghana kwa ajili ya kwenda kupumzika mpaka pale dirisha kubwa la usajili litakapofunguliwa. Sasa kwa upande mwingine ifahamike, kuna taarifa ambayo tumeweza kuipata ni kwamba mchezaji Bernard Morrison huenda asishiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu ukiangalia tunashuhudia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kutangaza ifikapo tarehe 30 ya mwezi wa sita ndiyo mwisho wa kupeleka majina ya wachezaji ambao watakwenda kushiriki michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Simba na Yanga zote ndizo zitakazokwenda kutuwakilisha kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa kwa upande wa mchezaji Morrison ambaye anatoka Simba anakwenda Yanga, taarifa zinadai kwamba uongozi wa klabu ya soka ya Simba umegoma kumpatia mchezaji Bernard Morrison ITC. Kirefu cha ITC ni International Transfer Certificate, hii ikimaanisha kwamba ni utambulisho wa kimataifa. Huu ni cheti cha utambulisho wa kimataifa. Kwa upande mwingine, Simba wamegoma kumpatia mchezaji huyu ITC ili jina lake liweze kuorodheshwa katika kikosi cha Yanga. Na Morrison mara baada ya kukosa ITC, kwa hiyo kwa upande mwingine atashindwa kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Ikumbukwe Morrison alivyosaini mkataba na klabu ya soka ya Simba, mkataba wake utamalizika Agosti 14, yani tarehe 14 ya mwezi wa 8, na dirisha la usajili kwa wachezaji ambao wanakwenda kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika linafungwa tarehe 30 ya mwezi wa sita. Kwa hiyo kuna kama mwezi hivi hapo unabakia ambao bado Bernard Morrison atakuwa na mkataba na Simba. Kwa hiyo jina lake bado litaendelea kusoma kama mchezaji wa klabu ya soka ya Simba kunako michuano ya CAF. Kwa hiyo Yanga kinachotakiwa kufanya hapo kwa upande wa Simba wanachokitaka wao ni kwamba wanataka walipwe fedha za usajili wa Bernard Morrison zilizobakia ili waweze kumruhusu ama kumwachia mchezaji huyu. Watampa release letter, barua ya kumwachia, ambapo barua hii itaweza kumuondoa katika mfumo wa ITC, International Transfer Certificate. Kwa hiyo kwa hapa sasa Simba wanachokitaka wao ni hela walipwe na klabu ya soka ya Yanga Sports Club ili waweze kumwachia Bernard Morrison aweze kusajiliwa kama mchezaji wa Yanga katika mfumo wa ITC, International Transfer Certificate. Iwapo Yanga watashindwa kuwalipa Simba fedha hizi, basi Simba wataendelea kuliacha jina la Bernard Morrison mpaka pale mkataba wake utakapomalizika mwezi wa 8 tarehe 14. Kwa hiyo Simba wataendelea kumhesabia Morrison kama mchezaji wao, na katika system jina litaendelea kusoma Bernard Morrison yupo Simba. Kwa hiyo kwa sasa Yanga wanachotakiwa kufanya ni kuwalipa fedha Simba Sports Club ili waweze kumchukua Bernard Morrison, ambapo kwa upande mwingine hili huenda ikawa ni changamoto kwa mchezaji Bernard Morrison kukosa michuano ya kimataifa ndani ya kikosi cha Yanga iwapo Yanga itamtambulisha. Habari za ndani kabisa na Manara ameweza kuthibitisha ni kwamba Yanga imemsajili Bernard Morrison, lakini changamoto inakuja ni kwa sasa ni kio kibali cha kuweza kucheza michuano ya kimataifa ITC International Transfer Certificate. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na hiki ambacho wamekifanya Simba kumzuia Morrison kuto kumpa ITC ama kuto kumpa release letter ya kumfanya jina lake liweze kusajiliwa kama mchezaji wa Yanga kunako michuano ya kimataifa. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.